Kama nilivyokuambia ndugu yangu, naomba unichitili kama unavyonichitili sasa hivi bwana.
Mm.
Yaani kiukweli wewe tunajikana, nataka umjike mwanamume mwenzako kama unavyonijika.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Naelewa. Hayo yote tunapitia magumu, lakini ndugu yangu napitia wakati mgumu. Hey. Yaani napitia wakati mgumu kweli kweli. Yaani nakwambiaje? Yaani wakati napitia mimi hapa, kama mtu mwingine angesha kufa njiani, achaanguka. Yaani napitia wakati mgumu. Yaani muda mwingine yani natembea tu, muda mwingine naweza kachima hata hichi kukocha mambo ya hela haya na ni nukti tu tunatiana ndani ya nyumba.
Mm.
Bwana, Mjindoa sikia watu wanavooana tu. Watu kwenye nyumba kuna chili. Kwa mimi bwana, na nyumba.
Mm. Eh?
Hey. Chipewi nyumba ndugu yangu.
Tatizo nini sasa?
Ah, wewe acha wewe. Yaani nakwambiaje, mwanamke ni jeuri.
Mm. Mm.
Yaani amekuwa jeuri kweli kweli, yani sijui nani yani kampa anampa ujeuri huo.
Mm.
Lakini mimi nasema fresh tu, aba kesho kichokutwa navumilia. Wewe jiamini huu mwezi, nakwambia huu mwezi unaenda, huu mwezi unaenda. Mimi yani kimgucha au sitaki uchiniguche. Nimechoka mimi. Acha mwanamke, mimi mume wako, uacha naomba nyumba unanikataa. Unataka mimi nikafanye nini? Nitoke nje ya ndoa? Piga parapanda chikia dani tauni. Piga parapanda chikia donita. Oh, mimi mwenyewe konda nilikwenda chokoni.
Wewe mume wangu, subiri kwanza.
Oje, ona, nini?
Sasa hivi ushapata hata nguvu, una afadhali. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia. Unaonaje ukatoka ukafanya hata kazi huko vibaruani, eh? Ukaingiza chochote kitu, mwisho wa siku upata kufa na njaa ujue.
Sawa, kama mimi ni kweli nimeumwa, nimekaa miezi mitatu ndani, sijafanya kazi yoyote. Hivi unataka kufa na njaa wewe? Au unataka kufa chichi na njaa chichi, eh? Watu kwa tunakula vizuri japo tuna hivyo hivyo mdogo mdogo tunaokota okota. Lakini hujawahi kufa na njaa wala sijawahi kufa na njaa. Eh? Nimepata fajali juzi mbili tatu hapa, siku mbili tatu nimepata fajali, basi mwenyewe kidogo nilikave. Unataka nini? Nikabebe jege hapo mtaani hapo kwa Mzee Juma. Mchoni kwenye kubeba jege pale naenda kujitia aibu, kuna kazi ya kufanya.
Mume wangu, fanya kazi yoyote, hata kama ni kubeba zege siku kwa mzee Juma, wewe fanya kazi. Humu ndani hamna chochote, wataka tufe na njaa humu ndani? Fanya kazi yote, kama ni vibarua kwa wapi, kwa mzee Juma, kwa nani, wewe fanya kazi. Tutakufa na njaa humu ndani.
Mimi nitakwambia, we mimi Michen Town siwezi kubeba jege hata siku moja. Mimi huko mjini huko mimi oh jichikila, kichikia natoka hapa navaa chuti napita mtaani naenda zangu kazini afuata anasema yule mmakarania anafanya kazi benki. Wewe unajisikiaje kwani? Watu wanapenda kama hivyo, nakupa heshima hata wewe. Nikabebe jege pale kwa Mzee Juma. Ah, wewe acha. Wewe kaa tulia. Utakula makuku, utakula maisha mazuri, utapendeja tu, mimi niachie. Bali mtabachamba kidogo nikuone. Tabachamu. Ai, wewe. Ah, kocha roho mimi bwana.
Mbona mzee?
Ah.
Mbona mawazo sana vipi?
Ah, bwana wewe acha. Yaani mimi mchuku chilali kabisa yani. Yaani matatizo juu ya matatizo.
Eh.
Mtu nawaja na nini? Mimi nataka nihame pale bwana.
Eh.
Nataka nihame pale. Sababu mwenye nyumba bwana ananichumbua japo akai pale ila chimu kila mara, mara o nikopeshe shilingi 50,000, mara o nikopeshe 800,000. Nikamwambia bwana, mambo bwana, sababu nyumba yako tu ndo tunatechana hivi. Ah, kabla tu nihame bwana. Ah.
Mm.
Jingua bwana, mambo yako mengine tunakuwa uwaji. Ah, unaweka tembele bwana.
Tembele. Na shilingi ngapi?
Ah, nikile chana moja tu hapo. Na. Yaani unakuwa tu binadamu.
Chanda kimoja tu kinatosha mzee?
Jaribu wewe bwana, njie chana kimoja.
Eh?
Ah, nikile na kingine basi cha pili hapo.
Eh, baba mko wawili nyie bwana.
Eh, chao chao bwana.
Eh.
Ngie na fungu la nyanya hapo moja.
Nyanya eh?
Maana bwana da, che, dunia hii. Ah, watu bwana, watu wanajaa kuumizana bwana. Kwenye nyumba bwana. Tena kwa matatizo kila siku.
Eh bwana.
Ah, shukrani bwana.
Haya.
Bwana, mimi chemeje?
Eh.
Yaani Mungu akujalie, afu nikwambieje wewe una moyo wa ujasiri chana, afu una moyo pekee chana. Mungu wewe amekuandalia pepo yako.
Sawa.
Ila mimi chochote mimi nikifanikiwa chochote cha kukuacha hata siku moja. Nitakushika mkono tu.
Wewe mwanaume mwenzangu bwana, lazima tustiriane, unajua?
Eh, ni kweli kabisa. Na yaani nakutukia yani kukubali chana ni.
Ndio.
Nachukua na moyo huo. Sawa bwana ndugu yangu bwana.
Eh.
Shukrani bwana.
Haya poa bwana.
Haya.
Usisahau basi deni eh?
Ah, andika kwenye daftari.
Haya bwana.
Ina maana unioni au chia? Eh? Unioni umevaa miwani ya mbao ama mimi nikija kiruchi chionekane na gija hapa? Eh? Au kwa sababu nimerudi na haya matembele. Lakini ingekuwa na nimerudi hapa na kuku ama nyama ya chiteki ya ng'ombe, ungechukua ungeenda kuchemsha mwenyewe na chupu ungekunywa juu. Lakini unaniachia mimi haya nikanywe maji nipate damu, si ndo maana yake? Acha jalau hijo mwanamke wewe. Hijo ni jalau chipende hata siku moja. Tuchijalaliane kiivo.
Kumbe una hela alafu unajifanya huna hela.
Hi?
Sasa mtoto mzuri, niambie. Kila siku nakubembeleza wewe tu rafiki yangu. Eh?
Ah, bwana wewe unaona mimi naona unanichanganya. Tujua kali hili na Yaani bwana, unajua kwenye maisha mkiwa mna kipato kizuri, maisha yenu yote yanaenda sawa.
Mm.
Una kama wale wana maisha mazuri hatari.
Mm.
Mwanaume full suti nini? Ah, alilani.
Mm. Mm.
Natamani mimi nikupo na maisha yale. Ona.
Kwa maisha magani mazuri? Ah, ninyamaze mie. Si nikawazolisha watu hapa nikavua watu nguo bure, maana usilolijua ni sana usikuagiza tu. Mm. Nyamaza. Sasa nikuulize kitu kwanza. Kwani wewe hutaki maisha mazuri?
Eti wewe hutaki maisha mazuri. Kwa maisha mazuri gani? Wewe una maisha mazuri wewe? Kwa kigenge chako kina nyanya mbili sijui tatu, unajua maisha mazuri wewe? Hivi nikwambie hizo habari zako mimi sizitaki. Tena uniache kabisa mtoto wa watu. Mwangalie kwanza mtu wenyewe una bahati ya pera ikila neno ninakera. Niambie mkaza. Naona maisha yako sio mabaya.
Karibu.
Najua kali kama hili mwenyewe maisha malaini. Una sasa hivi una uhakika unachokula mwenyewe.
Yaani hapa naishi maisha magumu. Ushawahi kusikia mtu anakuambia siri ya kati aijuaye mtungi? Sasa mimi ndo ninayejua siri ya humu ndani. Yaani tuone tu hivi hivi tunaishi maisha magumu wewe. Yaani hapa naona kama shughuli, sherehe hii.
Sio kweli. Najua kali hili jua linawaka hatari. Mwenzako hapa sijui hata unakula nini, lakini wewe sisi una mboga sasa hivi unakula mwenyewe.
Mimi mwenzako naona nyie ambao mpo single kidogo mna uafadhali. Yaani unaweza ukadangadanga huko ukaokoteza koteza maisha yakaenda. Kwenye ndoa ni kugumu.
Yaani mimi sipendi ndoa kabisa, ndio maana unaona mpaka sasa hivi sijaolewa. Nachokushauri wewe, ukitoka hapo ukienda kwa barabarani, hakuna hata mtu anajua yule mdada kaolewa, yule mdada nini mke wa mtu, hakuna. Sijui unanielewa? Sasa basi, ukitoka hapo ukienda barabarani, dada nimekupenda, kubali. Unashangaa nini? Unashangaa nini? We mkubwa na unaelewa. Mtoto bado mzuri, bado mbichi, angalia unavyopaukiana.
Sawa.
Mimi mwenyewe nilikuwa napita tu hapa. Sijui nilikuwa naenda kwenye safari zangu, nikaona bora nije kukutembelea tu. Sasa mimi naondoka zangu. Nawe ujege basi nyumbani.
Sawa, haina shida, nitakuwa nakuja.
Haya, mimi naenda zangu. Kwaheri.
Bye bye.
Nyota njema imewaka, mambo yangu yamenyoka, maisha yamebadilika, baada ya jiki faraja. Mambo yangu yamenyoka, maisha yamebadilika,
Sawa. Ah. Ah? Mume wangu nyamaza basi.
baada ya jiki faraja, lakini bado nachanganywa, sijui nilichomkocha,
Sikusikii vizuri. Ah? Mume wangu nyamaza basi. Halo? Sikusikii vizuri.
lakini bado nachanganywa,
Ah?
jirani yangu kakasirika, moyoni anachononeka.
Ah, haina shida. Nini?
Kwani nini yuko hivi nami niko vile, moyo wa muuma
Halo. Mume wangu nyamaza basi. Halo.
alitaka niwe duni.
Hapa nakupata. Ah, sawa. Ah.
Moyoni anachononeka.
Mume wangu.
Nini?
Shemeji yako anataka kuongea na wewe.
Nani?
Dada.
Halo. Tupo bwana, tupo bwana. Unajua tena jua linawaka, wacha kwenye utochi.
Muda mwingi natamani kuhama Dar nani mjini kwenda vijijini tukalime, lakini mji tumeuzoea tena. Tutaka kurudisha mpira kwa kipa. Ndio. Nani tena? Watu bado wanafunga ndoa tu. Kaja tumegaili mara baada ya maisha kwa hivi. Lini? Mwezi huu. Haka nimeguna tu, yani nimefurahi tu kuchukua hizo taarifa. Sawa, hana shida. Msijali, nitampambania. Haina shida. Tarehe ngapi? Mwezi huu. Mwezi huu, sawa, haina shida. Amekata huo. Hebu lete maji bwana. Hivi familia ikoje jamani? Mbona kama mimi nimeingia choo cha nani, choo cha chokoni. Katoka muuza nguru kaingia muuza papa. Maana yaani inakuja hili linakuja hili, yaani chuli kila siku ya Mungu. Yaani juzi tu baba yake katoka nani, aliumwa tu mwezi mmoja wamemfanya chuli. Chui mdogo wake ajikwaa amemfanya chuli. Mtoto tu kama jela chaba kafeli wamemfanya chuli. Haya, ambayo mimi sifanya chuli. Mimi nimekaa miezi mitatu ndani mimi sijafanya chuli, nimepona humu. Chingefanya chuli kunywa ukumbi kabisa kama mimi. Hii familia bwana hapana. Cho maisha tuji kuendelea na machuli chuli bwana. Haya takani mkatie chale. Kweli? Chale? Hapana.
Karibu bwana.
Maembe yameiva?
Maembe? Ya mchuzi lakini hajaiva bado.
Hajaiva kabisa? Ah, basi.
Najua unazingua. Mr. Kazoa.
Tujalie bwana.
Safi wewe bwana.
Shukuru Mwenyezi Mungu bwana, mambo yasemaje?
Safi safi.
Naona upo bwana.
Bwana. Karibu sana sisi.
Bwana. Asante. Naona jua linawaka bwana.
Eh?
Jua linawaka.
Linawaka linapungua ndio hivyo hivyo.
Bwana, mimi nachokipenda cha hivi bwana, unajua ukijituma vizuri riziki yako unaipata vizuri tu kwa haki. Ila ukilala tu chimo chichuliche, utoboi.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio hicho mimi nachompenda mama bwana sasa hivi. Unapiga bwana. Unajua kingine kinachoniuji bwana, mtu kimpigia chimu hapokei, unampigia mtu chimu afu haki yako unaitaka lakini mtu akupi. Kwa nini najiulizaga? Afu akitaka jambo lake unamfanyia vizuri tu, lakini yeye hataki kukufanyia. Unajua kuna dili bwana, mimi nalichikilichia. Yaani hilo dili likitiki. Yaani dili likitiki mimi nakwambia mimi tajiri. Yaani mambo yangu afu mimi nitakuchukua wewe, tutakaa chemu, tutapiga story, tutakaa tunakula, tunakunywa. Kwa hiyo rafiki yangu tumekaa muda mrefu hapa mtaani nini, tutapiga story.
Sawa, unataka nini mzee?
Bwana wewe. Ni kidagaa.
Tunanunua au tunaandika?
Wewe tunaandika. Andika kwenye daftari langu kule. Unajua mali bila daftari hupotea bila habari.
Lakini si unajua bwana, afanya mchakato umalize malize, so nakaa sana bwana deni.
Na wewe ndio kwamba andika kikubwa, mali bila daftari hupotea bila habari.
Unachukua nini unasema?
Nike nani? Nike nini? Dagaa.
Na shilingi ngapi?
Nike la buku.
Ah, nakupa la 500 kwanza.
Nike 1000 bwana. Nike 1000. Kwani shida nini? Kwamba niandikie. Sawa.
Mhm.
Nike nani ni karoti, nike kitunguu.
Karoti.
Mbona kidogo cha au cha ndio hivyo tena. Haya. Nike na embe. Make ndimu za hivi bwana za kichacha la chijielewi yani.
Basi jisikilizie sikilizie pesa yangu mzee wangu.
Oh, chije ndio kwamba wewe andika. Wewe andika mimi kila kitu kitakuwa vizuri.
Haya sawa. Poa.
Au sio? Sawa. Alafu hii ni hebu nitolee hiyo hapo.
Fanyaje sijakuelewa?
Haya, nitolee, andika kwenye daftari nitolee hiyo.
Ah, hiyo hapana hiyo. Ah, hiyo siandiki kwenye daftari hiyo keshi hiyo.
Kitu hivyo hebu andika bwana, ingie bwana. Toa.
Huku twende sawa huku, lakini hapo nitakongopea.
Bwana wewe bwana, mimi ni kwa nakujaribu tu. Kwa vile
Basi sawa, usisahau basi usikawie sana.
oh chiyali mimi mambo yakiwa fresh ndio kucheki bwana.
Haya bwana.
Ndugu yangu.
Mtanifanya nirudi nyumbani nyinyi bwana.
Sasa hizi poa, nataka nazi.
Safi tu mambo. Ya, hivi mumeo yupo?
Hapana, mume wangu katoka.
Moja.
Afu Mzome, Hapa kuna naona sare ya shughuli yangu. Nina shughuli kesho kutwa. Kwa afu sina hata hela. Naomba nikopeshe afu mume wangu atakulipa.
Mumeo ana deni kubwa sana hapa.
Ah, sasa sijui nitafanyaje afu shule yenyewe ndio inakaribia. Naomba unisaidie.
Nitakusaidia lakini nakukopesha ni. Lakini deni hilo linabaki mimi na wewe tu. Mumeo asijue.
Naomba nazi.
Kwa hiyo
Mume wangu. Vipi?
Nachukua chakula kitamu.
We.
Lakini mawe. Shindo mchele bei nani tena? Hapo unachukua kitonga.
Hey, mume wangu shaanza, lakini si umeshiba?
Nchiba. Mimi ndo anakuja kula nyumbani. Unajua ningewachichibi singekuwa nakula kwa mantilio.
Haya bana.
Niambie mado.
Afu mtu wangu nataka nikwambie, umeniwahi. Ni kuhusu swala langu lile la sare. Alafu nimepita gengeni kwa Mzome, nimeiona ile sare. Mume wangu kaninunulie.
Mimi sina hela bwana.
Mume wangu, wewe ulikubali kabisa mimi kununulia sare wewe.
Pecha yangu mimi cha hivi ina mambo mengi chana ya kufanya. Haya mambo ya chale hayo, hebu achana nayo kwanza kwa chacha. Tunapitia wakati mgumu, tunaona tumenunua kiwanja, tunataka tununue tofali, tujenge tutoke hapo kwa hapo. Lakini bado tu angalia mambo ya chale.
Mume wangu.
Badilika bwana.
Sawa mume wangu, najua tunabidi tufanye maendeleo, lakini dadangu mimi ananisisitizia sana mimi nifanye hivyo. Afu pia mume wangu, wenzangu mimi walikuwa wanakuja kwenye shughuli zangu. Kwa haina budi mimi kwenda kwenye shughuli zao. Kwa haitakuwa vizuri kama nisipohudhuria.
Bwana, maisha yana change bwana. Kama nilivyokuambia, kuna muda utakao mwenyewe ujiongeje. Hivi kwa tutoe hela tukanunue chale ama tukufanye mambo yetu ya maendeleo tukamalizie hela tukajenge huko. Mimi chawa na nani, lakini tuna malengo. Mimi hela yangu ninayo lakini haitoshi kwa mambo ya chale. Mimi naendelea bwana. Mimi chini tuna mambo hayo bwana. Hebu achana na mambo hayo bwana. Tuliza akili kwa mtu mzima.
Mungu si uliniahidi.
Bwana tukwambia mambo ya chale chale. Tuko na kwa mambo hayo watu ubiana tu.
Somoe.
Nakusikiliza.
Kila siku jambo moja hilo hilo tu bwana, kaa tunaimba wimbo wa taifa. Au ni kuongelea hapo mboga mboga basi ukale upate afya ya akili na matembele haya.
Yaani wewe umeniona mimi nashipa kula hayo majani yako yaliyokaukiana hayo. Asi majani yamekauka kabisa hayo ndako nipe mie.
Kama unataka nini wewe?
Labda ufanye mpango labda wa nyama kidogo angalau.
Nyama. Sasa kwa kuwa nitafanyaje mimi nimekwama kwako? Ila sasa nakupa unifikirie basi. Au sio somo? Nifikirie. Sawa.
Asante. Kwa hiyo hivyo viungo vipi?
Viungo nenda kachukue nyama uje hapa nakupa, haina shida. Sitaki kupata tabu mimi.
Biashara itakuwa nzuri.
Huyu mwanaume huyu atakuja kuniua mimi na njaa. Yaani jana kaniambia mimi nipike chakula kingi leo nije kula. Nimejibana mimi toka asubuhi sijala ni yangu, muda huu ukifika nije nile. Hapa nilipo nina njaa. Nakula nini sasa?
Odi.
Hey. Ndugu yangu.
Hey.
Hatimaye umekuja.
Mzima.
Mzima, karibu.
Hey, shoga yangu. Hapa nilipo nimefurahi hatari. Kwa sababu yani nilipoona tu ile jungu nikajua shoga yangu hapa nitakula. Maana huko kwangu nilipotoka paka kafia jikoni pakavu.
Yaani wewe unanifurahisha ujue. Yaani utafikiria ulikuwa unatoka kwa nyumbani kwako unasema yani jamani huko napoenda mimi nikute jungu la ubwabwa.
Yaani sio nilikuwa naomba, yani hapo mwenzako utumbo ulikuwa unafanya hivi saa ngapi nitamuona Somoe anapika. Yaani nimefika nikaona ile tu nikasema hapa mwenzako naondoka nimeshiba. Yaani hapa kitumbo kinatoka ndi.
Haya bwana, kuhusu hilo sijali. Chakula hiko kipo kingi tu, utakula mpaka utakaposhiba mwenyewe, utakaposema hapa nimetosheka.
Haya shoga yangu zako mimi nina jambo. Nina shughuli tena rafiki yangu kipenzi mwenzako dadangu mimi kila siku ananihimiza niende kwenye shughuli. Cha ajabu shoga yako nachokuambia hapa sina kitambaa, sina hata shilingi 5. Shemeji yako mwenyewe ndo ninamwambia, anaingilia huku anatokea kule, anaongea hiki anaongea kile, haeleweki hata sijui nafanya nini. Yaani hata sielewi.
Unanishangaza yani. Yaani wewe ni mwanamke na ni mzuri. Unashindwa kutumia mwanamke wako, si ndio? Sikiliza nikwambie kitu. Yaani wewe unashindwa kupata na wanaume watatu. Asubuhi na kutimizia jambo lako, mchana kutimizia jambo lako na usiku pia. Wewe unakuwa tuna yule mwanaume unamfuga fuga ndani hana chochote, wewe hai tu pangu pakavu tia mchuzi eh?
Sikuwezi shoga yangu, maana wewe nao wa moto.
Yaani wewe na kuniweza mimi, kuniweza wewe hilo uongo. Kwa swala la kuniweza mimi kweli uniwezi. Kwa sababu mimi mweza kwa siku na wanaume 15.
Shoga yangu uko pambe hatari.
Niko pambe hatari, niko pana kama dela Kisomali, sijui unanielewa eh? Picha linaanda kila mtu, yani kila mtu ana shida zake hapo. Sasa kushangaa unakwama wapi dada?
Wacha wewe, mambo yako.
Usiniletee mambo ya ajabu. Yaani hapa natamani hata ngombe kwenye hiyo shughuli ningeenda kufanya balaa langu. Kwa kweli wanijui huko mama, ningeenda hivi, ningerudi hivi, si unajua tena.
Wewe tena shoga yangu hapana.
Yaani huwezi kuamini kesho kutwa nina shughuli.
We. Kwanza hapo mwenzako mimi nilipo na njaa, tumbo linanifukuta hatari.
Wewe.
Basi kama tayari niwekee. Ule mwenzio nile.
Unaanza kunikera sasa. Haya, ngoja nikupakulie maana hiki chakula kama nimekupikia wewe vile.
Bwana hata silalamiki tena mimi na wewe, shoga yangu wa ubani.
Haya. Ngoja nikupakulie sijui kaniimba kwa hiyo nimeenda kwa Somoe, kaninyima chakula jina lake na yeye mwenyewe hata lifanani. Aka sitaki mimi maneno hayo ya binadamu.
Naanzaje shoga yangu?
Aka maana ya binadamu ndio mlivyo.
We mwanaume. Kazoa. Wewe.
Nini? Kwa tunachuana bwana.
Sasa unashtuana mwenzako hapa nilipo.
Ah, nikifa je?
Bora ufe nitajua nitazika.
Eh?
Yaani wewe si ni mwanaume wa namna gani? Si upoje? Jana mwenyewe nipike chakula ambacho kikibaki nakuja kula mimi leo. Nimekaa nimetegea mpaka ule muda husika. Nimekuja kukuta chakula hakipo. Unajua mimi na njaa hapa nilipo nasikia njaa, nataka kula. Nasikia njaa. Wewe.
Bwana nini?
Na njaa nataka kula.
Sasa mimi ndo mpikaji au?
Haya wewe sio mpikaji. Nigee hela nikanunue mboga nije nipike leo.
Nchako mimi hapa nimechiba. Hivi mwanamke mbona ujiongeje wewe? Unachuna kutoka hapo kwenda kukopa kule.
Basi nipe pesa nikanunue mimi chakula nije nipike na njaa mimi.
Nenda kakope jiongeje. Wewe kakope, mbona unakinja kwenda kukopa huko unakuja kupika hapa? Kakope njoo upike ule. Mimi njoo kuchachiba na kumapika chaji yako. Ah.
Kama ni rahisi nawe nenda kakope.
Yaani mimi na kichangu timamu nitoke hapa nipite na chuti chuti changu hivi, nimejitengenezea chitatachi yangu kubwa huko mtaani. Alafu toke hapa nikakope niende dukani nikakope. Eti niekee unga kilo 2 nitakurudisha kesho. Niende kwenye kigenge nikakope. Hivi mimi una akili timamu kweli wewe unanichukuliaje mimi eh? Unanichukuliaje? Hem, kuwa na akijiongeje bwana wewe. Hem, nenda kakope huko. Ala. Alafu unakaa tu machema wao wanawake na wanaume akichawa. Akichawa anapatikana vipi? Nyinyi ndio wanawake wachoka. Pambaneni, nenda kakope na chiki kama ninavyokopaga. Sasa kama utaki kapu hapo, mimi sina shida, mimi nimechiba changu, sina shida na mtu. Ah, wewe endelea, kama utakuwa mtaa kaa hivyo. Mimi nikae na nafikiria nikakopea ule wewe.
Kwa kweli.
Nikwambie kitu basi. Mume asijue. Hii ni mimi na wewe, sawa? Niambie ndugu yangu.
Bwana ndugu yangu bwana. Unajua mitihani ni mingi chana duniani bwana. Umeona? Lakini mitihani, kila mitihani ina sababu yake. Umeona? Lazima kutakuwa na watu wa kupoja hiyo mitihani. Yaani ni kitu kimoja nilichowahi kukuambiaga. Unajua wewe mbali tu unakuja hapa kwako kuongea kama rafiki na nini, lakini ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Yaani wewe ni mtu wa peponi, nichakwambia wewe una pepo yako. Sababu wewe ni mtu ambaye hauna ubaili wowote wa kumsaidia mtu hapa mtaani. Hachwa mimi. Unaelewa? Yaani wewe ni mtu mmoja hapo kwenda peponi kabisa, yaani kwa sababu una roho ya peke yako. Na mimi ndio maana nikaona haya mambo mengine ya kumpelekea mtu ikawa shida. Bora nimpelekee mtu ambaye ananichitiri, mtu ambaye ni binadamu, mtu ambaye ana moyo wa kuweza kumsaidia mtu au kumsaidia mwanaume mwenzake pale anapoanguka. Sio lazima nije kuomba tu mambo mengine, tu mambo ya vyakula, tu hela kukopa. Muda mwingine natamani hata nikope mawazo kutoka kwako. Ili hapa ili kukopa mawazo naomba uchiliandike kwenye daftari. Ile tu ninakuomba tu yani. Au sio?
Sawa, pointi yako?
Chacha bwana, mimi pointi yangu bwana kubwa. Unajua mke wangu, mimi nimeoa na mke wangu nyumbani. Unajua?
Najua.
Ehe. Juzi bwana mke wangu alipigwa simu na dada yake. Baada ya kupigwa simu na dada yake, dada yake apiga simu, halo chini, wameongea. Lakini shemeji mwisho wa siku akampa taarifa kwamba bwana kuna shughuli, anataka apate chale. Umeona? Akamwambia hapo kuna nani? Akamwambia shemeji yupo, akamwambia yupo. Basi naomba nipe nani chimu. Basi chimu akachukua ile chimu chemena ni mke wangu akanipa mimi niongee na dada yake chacha. Mimi nikapokea. Naongea naye, hey, vipi shemeji cha huko? Acha la bwana kuna shughuli nimempa bwana nani mdogo wangu hapo. Bwana shughuli inafanyika hivi na hivi, nataka chale. Nikasema chale. Sasa kutokana na maisha magumu hivi kweli mnavyoona jua linavyowaka hivi kweli, hivi mwanamke kweli, mwanamke gani atakubali kwenda kuchuna chale hivi kweli jamani? Eh? Alafu sasa mbaya zaidi ita ananiambia waenda kukaa siku tatu kwenye shughuli. Yaani enda huko anaenda Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu ndo anarudi nyumbani. Hivi kweli mke wa mtu anaenda kukaa siku tatu huko? Kweli? Nikasema haya maamuzi nisifanye peke yangu. Hebu nikamtafutia rafiki yangu ambaye ananisaidia kila siku ya Mungu. Ambao ndio hapo ndugu yangu. Yaani wewe ni chema ndugu yangu.
Kwa hiyo mimi nataka nikushauri nini?
Yaani mimi hapa chacha ushauri nimekuja kwako wewe bwana, mimi ni kuchuruhucha. Wewe unavyoona mimi ile chwali lilivyo ni mruhuchu ama nchi mruhuchu? Wewe unavyoona kwa akili yako.
Kwa mimi ningekwambia kwamba mpe ruhusa. Aende kwenye hiyo shughuli. Unajua wanawake wana starehe nyingi.
Ndio.
Moja wapo ni shughuli.
Shughuli.
Akiona kuna ngoma pale au muziki unapigwa, kwake ni starehe. Umenielewa eh?
Kweli.
Kwa hiyo ukimruhusu, yeye atajisikia raha sana, ataenjoy, atafurahia pale yale mambo pale. Lakini pia ataonana na ndugu zake pale. Ataonana nani? Na ndugu zake pale. Kwa hiyo akionana na ndugu zake itakuwa kheri kwake. Lakini ndugu zake wasipomuona yeye sasa, watasema mume wanajua mume ndo anambana. Kwa hiyo lawama inakuwa nani? Kwako wewe.
Kweli.
Sio kwake. Kwa hiyo mruhusu tu hata siku 5 wewe mruhusu tu akichelewa. Sio tatizo.
Hii nikwambie kitu yani. Yaani wewe una kichwa kijuli chana yani. Yaani jamaa una akili yani, yani ndio hivyo tu hujachoma tu yani. Lakini wewe umechoma wewe hata ikaje chonga na nani yani. Una akili ndugu yangu yani. Bwana Mungu akujalie bwana. Mungu akujalie kwa sababu wewe sio mbaili wa mawazo. Umeona? Mimi napenda hivyo tu ulivyo yani, napenda tu ulivyo. Mwenyezi Mungu asikubadilishe kwenye mchuma wako wewe ni kichwa unatoa ucholi mzuri. Bwana Mungu akujalie bwana. Shukrani sana bwana ndugu yangu.
Ila basi unajua madeni yangu usisahau.
Sasa ile kuna inchu fulani hivi naifuatilia kwa NHKG yani kwamba kuna ipo kwenye project yani kama kwa fresh mimi na tiki tu hapo au chijali.
Sawa.
Sawa bwana.
Poa poa.
Kaka.
Mzome.
Somo.
Nakuona mwenyewe umetulia. Aha, Mzome. Kuna kitu nataka nikwambie. Unajua mimi sielewi. Leo yani niko vibaya yani. Alafu sijui hata nakula nini.
Wewe somo shida unataka mwenyewe. Wewe siku ile tu hapa umekuja hapa sio kitu gani nimekupa 5,000 yangu kanileta nyama.
Unajua labda utanifikiria, tutaelewana. Kila ukiniona unanikimbia. Hata shida unazitaka mwenyewe, mtoto mzuri wewe.
Basi.
Kwa basi poa, mimi najitoa mwanga la mtoto wa kiume. Sio issue, unataka nini?
Mimi nataka tu nikupe hata dagaa na vinyanyanyanya kidogo hapo, nikienda kupika nikienda kula kidogo. Nakushukuru.
Basi fresh, umepata, au sio?
Asante.
Usisahau basi.
Usijali.
Unalingalinga. Sura yenyewe huna. Sema tu hicho kifundo si ndio kinatotoa roho. Basi baridi. Utapatikana tu wewe. Sasa unajua ndugu yangu, unajua nini? Haya madeni yasikawie kawie sana. Sababu biashara yangu sasa hivi kidogo ishayumba hapo. Naona bidhaa zimepungua hizo. Yaani hapa nilichobarikiwa mimi hivyo, hizo kanga kanga hapo, hizo dela dela hapo kwa sababu tu sikopeshi wala nini.
Ya, unaona? Hakika nilivyokuambia ndugu yangu, naomba unichitili kama unavyonichitili sasa hivi. Bwana, yani kiukweli wewe tunajikana, nataka umjike mwanamume mwenzako kama unavyonijika. Chawa, naelewa.
Ndio.
Hayo yote tunapitia magumu, lakini ndugu yangu napitia wakati mgumu. Hey. Yaani napitia wakati mgumu kweli kweli. Yaani nakwambiaje? Yaani wakati napitia mimi hapa, kama mtu mwingine angesha kufa njiani, achaanguka. Yaani napitia wakati mgumu. Yaani muda mwingine yani natembea tu, muda mwingine naweza kachima hata hichi kukocha mambo ya hela haya na ni nukti tu tunatiana ndani ya nyumba. Bwana, Mjindoa sikia watu wanavooana tu. Watu kwenye nyumba kuna chili. Kwa mimi bwana, na nyuma nyumba.
Eh?
Chipewi nyumba ndugu yangu.
Tatizo nini sasa?
Ah, wewe acha hiyo. Yaani nakwambiaje? Mwanamke ni jeuri. Yaani amekuwa jeuri kweli kweli, yani sijui nani yani kampa anampa ujeuri huo. Lakini mimi nasema fresh tu, aba kesho kichokutwa navumilia. Uwe jiamini huu mwezi, nakwambia huu mwezi unaenda, huu mwezi unaenda. Mimi yani kimgucha au sitaki kuchiniguche. Nimechoka mimi. Acha mwanangu, mimi mume wako, uacha naomba nyumba unanikataa. Unataka mimi nikafanye nini? Nitoke nje ya ndoa?
Sasa mimi nakushauri kitu kimoja. Wanawake unajua huwa wanachoka sana. Mbilinge mbilinge za pale nyumbani kila siku pale huwa wanachoka. Kwa hiyo mvumilie mvumilie tu, mambo yatakaa sawa, atarudi kwako vizuri tu.
Sasa ndugu yangu, hebu niambie mimi nitavumilia mpaka lini? Huu mwezi unaelekea huu. Huu mwezi unaelekea ndani ya nyumba. Yaani chichi tunakaa ndani ya nyumba ni mule kama kaka na dada. Umeona? Ukimgucha oh bwana fanya hivi. Sasa mimi nimeoa kwa sababu gani? Unataka mimi nitoke nje ya ndoa niende kule nikatembea na wanawake wengine au afu nionekane wanaume ndio baba mmoja mama mmoja hadi kuchema? Au haja kuchema wanaume wote ni chawa tu. Au nimlete malaji au nifanye nini? Mimi nimeoa ni madi nitulie ndani ya ndoa. Sasa yeye ananifundisha nini mimi kuninyima ndani ya nyumba? Maana yake nitoke nje?
Basi unaona nakwambiaje, vumilia. Wanawake wao wanakuwa wanachoka. Wao ukivumilia mambo yataenda sawa tu. Na licha ya kuchoka wale wanakuwa na hisia tofauti tofauti. Leo kamka hivi, kesho kamka vile. Kwa hiyo unavyokuja ndivyo anavyokupokea yani. Kwa hiyo kuwa na subira bwana, relax.
Wewe mjui wewe. Wewe yule mjui. Yaani yule pale bwana wewe ndio hivyo tu yani. Yaani ndio maana chawa wewe unanishauri chana. Kwa hiyo unanishauri hivyo, unanishauri nifanye hivyo.
Wewe kwamba mvumilie. Akikaa sawa, atakaa sawa tu kwako. Vitu vingine kawaida tu babu.
Mpaka naishi mambo mengine yani ajabu ajabu.
Hamna usisi chochote ndugu yangu.
Kumbe wanakuwa wanachoka.
Sasa je, wanakuwa wanachoka na mambo mengi wale.
Hapo sasa mniombe kitu. Je, wewe jini achana, chana chana kwa ushauri bwana.
Sawa, haina shida.
Wewe. Umenipa madini chana, una madini.
Sawa.
Bwana sasa ndugu yangu bwana, mimi natamani hata siku moja bwana uje nyumbani bwana. Tunataka tukuandalie chakula uje kula pale nini? Tufule pamoja. Unajua ushakuwa ndugu yetu tayari yani. Unanishauri tena mambo mengi yani kama ndugu yangu yani.
Hamna bwana, mimi siwezi kuja kula kwako bwana.
Kwa nini bwana eh?
So, yani mimi nilikataza tangu utoto nikula kwa watu.
Unajua uje bwana ndugu yangu, watafurahi chana bwana. Au sio?
Hapana.
Bacha haya.
Haya sawa.
Aya.
Bwana mke wangu umependeza. Yaani mke wangu ni mzuri. Alafu nikwambie kitu yani jinsi ulivyo yani Mungu amekupatia amekumba vizuri. Unaona uweupe wako afu na uzuri unachangia sasa. Nywele, mtoto macho. Ah, Mungu nipe mimi. Ah, anipe nini tena hapo?
Embu usiniguse.
Ah, na mke wangu fanya mateni yako bwana. Eh? Penda mimi ukikachika macho yako unapenda.
Tena naomba unisikize kwa makini, toa mkono, usiniguse, nishakwambia.
Eh. Eh?
Naomba unisikilize kwa makini. Maisha humu ndani mimi zako yamenishinda. Na kama yamenishinda, sina budi mimi kuondoka. Sipo radhi kufikia hapa. Kiamka matembele, kilala matembele, ukiamka matembele, mimi nitakufia hapa kwetu napajua sijaua. Upo? Naomba uniandikie talaka yangu hapa niondoke. Naomba unisikize kwa makini. Nataka talaka yangu niondoke.
Kwa mke wangu unatuachia kwa sababu ya maisha magumu, si ndio maana yake? Eh?
Si maisha magumu. Nisikilize, unanipa talaka unipe?
Mchikiza mke wangu. Mimi nakupaje talaka sasa kwa mfano? Wewe mke wangu mimi nakupenda, ni mke wangu haki yangu. Eh? Tunaishi hapa vizuri mwenyewe kwa amani, kwa maisha tunaenda tunarudi. Haya, unakuachaje kwa mfano? Eh? Yaani ulivyo mzuri hivyo mke wangu. Nini ninavyokupenda? Eh? Kwa nini kuachana kwa jirani nani tu ili shida ndogo ndogo? Kweli? Ya mke wangu, tumetoka kula ugali na dagaa, ugali na chumvi, ugali na ndimu, sasa tunaelekea kula wali na nyama. Wewe tunataka kuacha, tunataka kuondoka chako. Kwa nini mke wangu eh? Chichi ni binadamu mke wangu. Mm? Yaani ukichukia binadamu hata mimi na makocha yangu na mapungufu yangu. Unaambia mume wangu hapa umekochea kuna hiki na hiki. Hata wewe unaponiambia hapa nakwambia mke wangu hapa umekochea kuna hiki na hiki. Haya kitu gani nifanye uondoke?
Nimekwambia nataka talaka yangu. Nimeshachoka kuishi hapa. Sitaki, sikuhitaji, naomba niondoke, naomba tuachane kwa amani.
Ah.
Niandikie talaka yangu niondoke.
Siwezi kukupa talaka, sikupi.
Sasa nataka uweze kuiandika hiyo talaka. Nataka niondoke kwenye hii mji kwa amani.
Mke wangu mimi nakupenda, siwezi kukupa talaka. Mimi nakupa talaka cha mke wangu.
Oh, unanipenda. Nimekwambia nataka talaka yangu baba, maisha humu ndani siyawezi, yashanishinda.
Bwana, mke wangu msikiza basi.
Siyataki.
Hebu bwana mke wangu bwana, hebu niache bwana.
Nataka, naomba uniache mkono wangu, usinizoe. Acha, achana na mimi.
Bwana mke wangu, na mguu wa bibi.
Nitakufumua kibao, naomba uniache.
Bwana nifumue kibao, nipige lichachi kabisa niue. Niue, niue mke wangu.
Naomba uniache. Sitaki.
Ah, mke wangu.
Nyumba yenyewe.
Hii bwana wewe, unaondokaje?
Ah, Mzome. Nakuona mwenyewe.
Ndio ndio.
Umejaa tele. Lakini Mzome, ni kijola chako kizuri.
Nguo zangu mimi nzuri bwana. Mimi sileti, huwa sileti mbambamba.
Unauza shilingi?
Ah, 12,000, 15,000 nakuuzia.
Mzome. Vitu vyako bei.
Hamna vitu vizuri.
Basi sawa. Mimi hapa ninakuomba unikopeshe. Nikipokea langu ya mchezo tu nakuletea lako.
Sikia nikwambie kitu, Somoe. Mimi sikukopesha wala nini. Nakupa hiyo bure tu. Ila sharti moja tu dogo. Njoo nyumbani pale nini, unaikuta imejaa tele pale ndani.
Nyumbani? Hata wani usinipe hapa ngaondoka.
Ah, sasa ngekupa pato utaona hapa Mzome kampa mtu kijola hapo sio vizuri. Wewe njoo nyumbani uchukue. Utakikuta imejaa tele tu.
Kwa hiyo ukinipa iko kijola iko na mtandao wake wote.
Eh.
Kinakuja kwangu chote chote.
Ndio.
Silipi hela.
Haulipi hela ndio.
Ah, basi mimi nitakuja.
Wewe njoo, ukifika pale ita Mzome, natoka naingia ndani, au sio?
Ah, bye.
Basi poa baadaye. Yee.
Mzome. Mzome. Eh.
Mwanamke. Wewe mwanamke.
Abe.
Hem, njoo kwanza. Ah. Aje. Mimi nakuita. Nini?
Nini?
Nini ji?
Nini? Nini nini? Kwani nini?
Kuna nini nini? Wao umepika chakula kwa ujuka unachonifanyia? Eh? Kwanza wali umenipikia hauna hata mboga, umeona mboga imeicha, alafu bado tena vile vile tena hapa unaniwekea mawe, yaani mchele una mawe, Mungu apende, yaani nimekula jiwe hilo. Unataka kuning'oa meno mimi? Unataka nione mapengo au? Eh?
Kapika cha kwako.
Ndio majibu gani unanipa mimi hapa?
Usinichoshe.
Hivi sio umebadilika wewe? Ha! Yaani mtu ananipikia wali kaniwekea nani michumvi kwanza kibao, mboga hajaniwekea, mboga imeicha, kaniwekea wali una michanga kibao, mawe tena nimetafuna makubwa hapa. Hivi kweli? Hivi watu kwenye ndoa kweli tunaishi hivi kweli kwenye ndoa? Ndio tunafanyiana hivi kweli hivi watu kama mmechoka ndo kufikiana kuwekeana hivi mawe. Mwanamke ametanikia chumu, mimi nakwambia ipo chiku tu huyo. Kila siku neno naliongea hili. Wewe uchukue ukaniwekea mami mume wako alafu uniwekea wali wa mtu mtu afu uniwekee bila mboga. Ndio maisha gani mimi haya? Mimi nimechoka bwana maisha yako bwana. Kama umeamua fanya unavyotaka mwenyewe. Chinchumbue mimi. Ala. Kwani tuna matiara tu hapa. Hiyo moja ile, hiyo moja tu la chakula tu. Kuna lingine hapo unanichumbua kila siku Mungu. Yaani mimi kuomba unyumba kila siku unaninyima. Eh? Kwa nini nimekuoa? Kwa nini nimekuoa? Nimekuoa ili mradi unipe nyumba. Na chio mimi wanaume wengi sana wanaumia cha kwenye mandoa yao. Ila tu wanachuna tu. Wanauchuna chana tu, lakini watu wanatembea na machirechi, ndio maana tunagongwa na magari, tunaanguka na mapikipiki, mabodaboda huko. Kwa sababu hamtupi mapenzi ya jati. Umeona? Yaani mimi nakuomba mapenzi kama nani bwana, kama demu wa pembeni. Ndio nini mwacha gani hapa? Picha mjinga wako.
Babe,
Nini?
nimefurahi sana.
Nifurahi nini?
Nimefurahi tu. Uko vizuri. Alafu kuna kitu kingine nataka nikwambie.
Kina.
Hivi kwa mfano mume wangu akija siku labda akaondoka au akawa amefariki bahati mbaya.
Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sio hivyo, mimi namaanisha mfano. Ikitokea hayupo ama kafariki. Tutakuwa pamoja.
Tuishi pamoja kwa vipi yani?
Mimi utakuwa na mimi siku zote.
Sisi siku zote tuko pamoja mbona baby?
Hey baby, yaani namaanisha mimi nataka tufike mbali. Tuishi pamoja, tuishi wote. Kama hivi.
Sasa tuwezi kuishi pamoja tu ghafla hivi mtu kafa eti kafa, alafu mwanze kuishi pamoja watu sasa, hawa walikuwa na jambo lao muda mrefu ah. Kwa hiyo inachukua muda tu, mnakaa, mnaibaiba hivyo hivyo kimya kimya kwanza watu wasijue. Kidogo kidogo. Kurupu kurupu tu we ndugu zake mume wa mume wako niroge mimi hapa. Uko unawaza nini kwani?
Na mimi natamani tufike mbali, yani mapenzi yetu yaje yafike mbali, tuje tuishi pamoja. Kama itawezekana.
Si kama hivi tupo pamoja jamani. Au hapa nimekaa mbali kwani?
So hivi tu.
Au kusogea karibu zaidi.
Acha mambo yako bana.
Hapa tupo karibu fresh tu.
Vipi mambo yako?
Mambo yangu si umeona?
Uko vizuri?
Au mabaya? Sema kama mabaya niambie.
Hapana.
Basi fresh tu. Masuala mengine yaache yetu.
Nakupenda sana.
Kweli. Kama nini?
Ndugu yangu. Bwana, Acha tu. Bwana mwanamke akang'ang'ania talaka. Ya, anaomba talaka kila siku ya Mungu chini amani ndugu yangu. Yaani kila siku nakuja hapa nakwambia ndugu yangu huko nyumbani hakulaliki wala paliki. Yaani mtu ukikaa huku unapata hiki unapata mpaka najuta kwa nini hii ndoa nimeichukua nikaioa. Yaani nakwambiaje? Yaani huyu mwanamke. Anaomba talaka bwana. Anataka talaka yake muda wote, anataka talaka yake. Yaani mimi sikai nikana nini nikatulia. Eh? Wewe nikakuja kuzo, oh, naomba talaka yangu. Ninge talaka yangu. Kama jamani ndio nini ndio nini ndio malengo tuliyopanga. Oh, ninge talaka yangu bwana, nimechoka nataka ndugu zangu ngekuwa mimi sijaua.
Na maneno gani ananiambia mimi talaka talaka nataka talaka? Eh? Nikamwambia tena kutoa talaka kama hivi ndo nini sasa? Eh, basi china amani. Ah.
Sasa wewe mimi nakushauri, si nikwambiaje ndugu yangu. Unajua wakati mwingine wanawake wanapima watu. Yaani anampima mumewe. Ananipenda kweli huyu? Ndio anakupima nipe talaka, nipe talaka. Ukimpa talaka tu anajua mume wangu anipendi hivyo. Kwa hiyo mimi ninachokushauri, hata usijibabaishe eti kumpa talaka. Wewe mwambie tu mimi mke wangu, wewe ni mke wangu, hapa asikupi talaka.
Ndio kupima gani, ndio mapenzi gani sasa mtu omba talaka? Kweli mtu kwenye kupima unataka chali?
Mimi nakwambia ndo alivyo.
Ah. Bwana imekuwa tu unajua kakatilika hata juzi, yani atajiongea siku nzima.
Ndio mimi nakwambiaje? Usimpe. Huyu anakupima tu wewe. Sasa ukimpa itakuwaje? Wewe umeoa kwa ajili ya nini?
Kwa mpe talaka.
Usimpe. Mkeo yule.
Ah. Yaani wewe ningekuwa na moyo kama wako mimi wewe ningefanikiwa chana. Yaani mimi bado kidogo nitoe talaka. Lakini unavunja ulivyo. Ah, acha tu.
Sawa.
Wanga pambane. Chimpi talaka. Nione mbele tafanya inakuwaje.
Wewe vumilia bwana.
Eh, sawa, tuvumilia, lakini ndio haitakiwi kuvumilia, nataka tu chukua amani bwana, sio vita hii. Lakini mimi kwa ushauri wako ulioniambia mchimpe talaka, simpi. Kwa hiyo jamaa wewe. Kuna miakili mingi chana eh. Ah. Kwa hiyo, tunaona kwa zangu.
Haya poa, ina noma.
Ah.
Sawa.
Ah, chonge mami nangai ngachia ndege ngamio. Aye, chonge mami nangai ngachia ndege ngamio. Oh. Wewe matoto. Wewe bibie. Hebu niletee maji bwana. Naomba maji. Chege chege aya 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 chamina mina aji ndege ngamio aji ndege ngamio chonge mami nangai ngachia ndege ngamio oni ndege ah chege chege ah mami nawe nangai chege ah ah chege na mina chege. Nini? He? Ama mbona chumvi kama unataka kupikia wali? Alafu naongea nao unaondoka. Unaenda wapi huko?
Makopi wapi?
Makopi wapi ndio wapi? Afu wewe utacha jeuri yako sasa hivi eh?
Achana na mimi.
Siwezi kuachana afu wewe. Hivi mwanamke na nini huyu? Eti jana gani? Yaani anaondoka afu ananiambia eti mimi makopi makopi afu ananiwekea maji nani mimi? Maji yenye chumvi. Hivi mwanamke ananitaka nini mimi huyu? Anataka kuniua, kuniloga, alichinyumba ama vipi? Eh? Mimi nishajua huyu dini yake anataka kuniua mimi. Sasa hapa hapa na mimi nimuwai. Ni mnyonge nimtie chini ya kitanda. Ndio kitamka vizuri. Kiliana kabisa. Unanikaje mimi maji ya mchele haya? Maji ya kupikia wali, maji na chumvi kama nini na oh.
Odi. Somoe.
Hey, njoo shoga yangu. Hey.
Vipi dada? Mbona ghafla?
Vipi? Kuna nini? Aya, ehe, vipi saizi? Hai hai mtu wa kike.
Kuna nini?
Nisikilize nikwambie, nipo na mtu wangu, kwa hiyo sihitaji usumbufu.
Basi nitambulishe kwa huyo shemeji yangu jamani.
Basi nitambulishe kwa shemeji wangu, namjua eh.
Somoe.
Hey.
Baby. Mzome. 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 Kaenda wapi? Okay.
Hivi mke wangu, mbona sasa hivi chukuliwa umebadilika? Eh? Chinaongea na wewe. Mbona siku hizi umekuwa mtu ambao jeuri, umekuwa yani unakuwa umebadilika kila kitu, yani kila nikikwambia jambo unakuwa na mkali mkali. Vipi tatizo? Chinaongea na wewe.
Wewe unasema mimi nimebadilika, nimebadilika na rangi ngapi? Eh? Mwekundu, mweusi, kijani, manjano au rangi gani?
Hivi mimi na akili zangu timamu, afu nikwambie tu wewe umebadilika, umekuwa mwekundu wa njano. Hivi kwa nini kwa mwekundu wa njano wewe? Eh? Mimi nachokwambia hapo umebadilika tabia yako. Hivi kwa umefundwa ukafundika wewe ukaniambia mambo kama hayo wewe. Mimi ni mume wako, tambua.
Umemaliza? Sasa nisikilize kwa makini. Naona unanipanda kichwa, unanivuruga kabisa, unanivuruga. Nisikilize. Mimi humu ndani kwako sipataki na wewe nisikutaki. Nataka talaka yangu niondoke kwetu.
Eti naomba talaka yangu niondoke. Yaani mimi na akili zangu timamu nikupe talaka.
Leo nataka talaka yangu na niondoke.
Na kwamba mimi sijui kutoa talaka na sijui kuacha.
Sasa leo ndo utajua kutoa talaka na utajua kuacha.
Nakwambia je, wewe mwanamke umebadilika, mimi nakwambia mimi sikuachi. Hata siku moja tukae ndani tujenge familia.
Nasemaje? Usitake lawama, niandikie talaka yangu niondoke.
Sitoi talaka, sitoi talaka. Sitoi talaka nakwambia kwa taarifa yako. Yaani mwanamke siku hizi umebadilika kweli yani. Yaani mtu ndoa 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 nchi wakoje yani? Ndoa siku zote watu wanatakiwa wakae chini wakae mkubaliane, bwana mume wangu hapa umekochea, hapa mke wangu umekochea. Unatakiwa tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Lakini chivu wewe kila siku tunajua kabisa hatuna tamani humo ndani. Mimi sina tamani hata kutafuta hela huko mtaani kwa sababu sina amani ya ndoa. Ndoa nini sasa? Unaomba talaka, talaka ya nini? Ha. Wewe mwanamke nakwambia mambo haya, mtu ndio watu anakufaga na anguka. Wanaume tunakufa mapema kwa sababu mambo kama haya. Chukua hela yako ya kula hiyo. Nakwambia upike na nikute chakula nyumbani hapa. Badilika, kuwa na nani na moyo. Wewe unakaa tu unafikiria leo unabadilika, mtu anakudanganya. Nakwambia mimi chitoi talaka hapa ndani. Chitoi talaka. Sijui kuacha, najua kupenda, najua kuishi na mwanamke. Hello, waji yako talaka talaka.
Mbona kama umekasirika?
Namna sijachukia.
Kweli? Haujafurahia?
Kufurahia nini?
Sina kuona yani umenuna muda wote.
Kwa nitabasamu.
Najisikia raha sana kuwa na wewe.
Acha wewe. Kweli unanipenda? Sasa mbona wakati nakutongoza kwa unanikatalia?
Ni vizuri nilivyokuwa nakukatalia. Unajua hata sasa hivi tukikaa kwenye stori zetu unakumbukia, unasema kipindi kile ulikuwa unanisumbua sana eh. Au
Na, kawaida tu story ya kujifunza kama Mwalimu Nyerere. Kama amechukua Tanganyika na Zanzibar.
Basi nisamehe.
Sasa unasema tu bwana, mimi uko na haiwezekani na mtu haiwezekani kweli.
Nisamehe.
Na ukusema kwa sababu gani? Hujafanya kosa, unalinda mali yako bwana. Au sio? Hicho kipindi hatari.
Kwa ajili yako nimekivaa.
Kwa.
Mzome. Mzome. Cheki ulivyokuwa na haya, hata kunitazama usoni unashindwa. Wewe kunichanganya mimi na rafiki yangu kipenzi. Eh? Yaani Mzome unanifanya mimi kama mtoto, unanicheza kama mdoli. Wewe sio kunifanyia mimi hivi. Wewe sio kunifanyia hivi Mzome. Ulinipa ahadi, tuliahidiana ahadi nyingi. Tutafika mbali, tutakuja kuishi pamoja. Leo unakuja kunifanyia hivi. Mimi Mzome unifanyia hivi. Hivi. Huyu ni rafiki yangu kipenzi, kwani unanichonganisha naye? Mzome sio kunifanyia hivi mimi. Hamna shida nakwambia. Hamna shida Mzome.
Asa umetulia nini na wewe?
Vipi bwana, unaona nini? Hivi anaondoka.
Asa naondokaje hivi haraka haraka?
Hata kuondoka taratibu, ondoka sasa hivi faster.
Ah we, nimekuja mwenyewe na nitaondoka mwenyewe. Sijui unanielewa, usiniharakishe kiasi hiko. We vipi mtaka mwenyewe unashinda, usiniambie kama hivyo.
Nenda bwana. Nenda bwana.
Chukua.
Nini sasa? Nini?
Uchukua nataka talaka. Talaka yako hiyo hapo.
Hapana mume wangu, hapana. Hapana. Mume wangu, naomba unisamehe. Hapana. Mume wangu, naomba unisamehe. Sitarudia tena tafadhali. Mume wangu, naomba unisamehe.
Umenikocha nini? Umetaka talaka? Umelazimisha unavyotaka. China amani. China chochote unachokipata kwenye nyumba mimi, sio nyumba, sio chakula kizuri, sio kitu chochote. Yaani nikae mimi nitecheke na nafsi yangu. Sasa hivi naumwa vidonda vya tumbo mimi. Sasa hivi nakuja na pressure. Mimi kula makoko kweli hivi, kula makoko kweli?
Hapana.
Ah.
Mungu, naomba unisamehe.
Ndio talaka. Talaka iko wapi?
Mume wangu, naomba unisamehe.
Kile basi. Hebu twende ndani kwanza. Sawa. Twende ndani tukamalize kitandani. Sawa. Hapana.
Ah.
Vipi?
Sasa inakuwaje?
Ah, salama.
Karibu bwana.
Asante.
Ndio.
Bwana, mke wangu amejirudi. Mke wangu amejirudi. Na mimi kama mwanaume nikasema hata kama mke wangu kanikochea, ni binadamu, wanakochea, tunakochea, umeona? Na mtu kama akajirudi na makocha yake kwamba nimekochea hivi na hivi na hivi, kaona kocha yake wapi aliponitendea. Kwa nini nisimchamee? Ni mke wangu, nimemchamee.
Kwa moyo wangu wa dhati nimeamua kumsamehe mke wangu kwa yote alionifanyia, kwa sababu yeye ni binadamu, amekochea. Na kama chichi ni waungwana, inabidi chichi tuchamee, tufungue nafsi zetu kwa watu ambao tukochea. Kwa mimi mke wangu amenikosea na mimi naomba msamaha, basi nimemsamehe kwa moyo mmoja. Na kingine kwamba tunataka kuhama pale. Tunahama na tumeamua tuhame kidogo nje ya mji. Maana wewe jua haya mazingira pia inawezekana amechangia kiasi kikubwa chana cha mimi mke wangu kuharibikiwa au mke wangu kukutana na watu ambao sio sahihi kwenye maisha yao. Kwa hiyo muda mwingine labda shetani anatembea mitaa hii. Kwa sababu tumkimbie shetani, twende mbele ya safari huko. Tukajua hata kukutana shetani mwingine anakuwa ni mpya na kwa kidogo afadhali. Lakini kwa sasa hivi bwana niondoke hapa nilipo. Kwa sababu mke wangu amepitia wakati mgumu sana. Hilo tu. Alafu kuna kitu kimoja nimechao. Nikuombe tu kwamba kwa moyo wa dhati nikushukuru sana kwa yote ulionifanyia. Mungu akupe unachochitahili. Mungu akupe hitaji la moyo wako. Mungu akupe pale ulipotoa na pale ulipofanya. Mungu akujalie kwa yote ulionitendea mimi. Mwenyezi Mungu akujalie kwa moyo huo na ajidi kukupa moyo huo tena. Endelea na maisha yako, Mwenyezi Mungu akujalie bwana, wala usikate tamaa. Ila nashukuru sana kwa ulichonifanyia. Nashukuru sana ndugu yangu. Na Mungu akupe unachostahili. Alafu kingine, ushauri wangu, naomba uchinyoe kipara na wala uchitoe hicho ndevu, maana kila siku mke wangu ananichichitijia kwamba anataka na mimi ninyoe kipara niachie na ndevu. Kwa hiyo asante sana.